Namna ambavyo kwanza mmekuwa na wazo la kuwa na zahanati, lakini pia kwa namna ambavyo mmejitoa sana kuhakikisha zahanati hii inaanzishwa, kuhakikisha zahanati hii inakamilika. Nimefurahishwa sana kuwa nimesikia kati ya milioni 153 na zaidi zilizoingia hapo, wananchi wa Katera mmechangia milioni 68. Niwapongeze sana, niwaombe mjipigie makofi kwa hili. Nawashukuru sana, hongereni sana wananchi wa Katera kuwa na moyo huo, lakini pia kwa kupenda maendeleo. Tuendelee kushikamana pamoja na serikali katika miradi mingine inayoendelea Katera ili kusogeza mbele maendeleo ya Katera. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitaishukuru halmashauri, nimesikia imechangia. Lakini pia mfuko wa jimbo kwa maana ya mbunge tumshukuru sana, amechangia. Lakini pia mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala, amechangia. Wote hao wadau niwashukuru sana. Niwashukuru sana kwa sababu mmoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tukiwa tunashirikiana hivi tutapiga hatua nyingi sana. Lakini pia nilishashukuru, lakini nitarudia kushukuru tena kwa maana kuna hela ambazo zimetoka serikali kuu, pochi la mama limekuwa wazi, ametuona watu wa Katera, ametuchangia milioni 50 ambayo imeingia katika zahanati hii. Mama Samia we! Mama Samia safi! Ndugu zangu wananchi, kazi kwenu. Huduma imeshasogezwa karibu. Niombe sana huduma hii tuitumie, lakini tuwe wamoja na tushirikiane katika kutunza miundombinu. Tusihujumu miundombinu. Tuwe walinzi namba moja katika miundombinu hii. Kwa kuwa mmechangia, naamini mnajua jasho mlilolitoa katika kufikisha hapa ilipofika. Kwa hiyo kama mlitoa jasho na kwa juhudi kubwa, basi mtakuwa walinzi namba moja. Ndugu zangu wananchi, baada ya hotuba yangu sasa nitamke kwamba niko tayari kuzindua zahanati hii baada ya kuitembelea. Mungu ibariki Kyerwa, Mungu ibariki Kagera, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana, niko tayari kwa ajili ya
Basi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba utusaidie kukata utepe. Viongozi ambao mko meza kuu na ambao mmekaribia kutushike hapo, kwa sababu Katera ni zahanati yetu ya pili kwa mwaka huu kuifungua baada ya kufungua Rwanyango. Kwa hiyo tunahesabu moja mpaka mbili. Ikifika mbili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya atusaidia kukata. Naomba kila mtu ashike, Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri umepigie, bado unapigia hujashika. Moja, mbili. Kama ishara ya kuanza kutoa huduma kwenye zahanati yetu ya Katera. Afungue. Nitawasaidia kusoma wananchi ambao wako mbali. Kibao kimeandikwa jengo la zahanati ya Katera limezinduliwa na Mheshimiwa Zaituni Abdalla Msofe, Mkuu wa wilaya ya Kyerwa tarehe 16 mwezi wa 7 2024. Katera oye! Kwa majina naitwa Daktari Lewanga Msafiri Mandari, ni mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Kyerwa. Leo tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka wa 2024, siku yetu ya Jumanne, tumezungumzia tukio la kihistoria kabisa la uzinduzi wa zahanati yetu ya Katera. Zahanati ya Katera ni zahanati ambayo kimsingi inaleta manufaa makubwa sana kwa wananchi wa Katera, lakini kwa kata nzima ya Isingiro. Lakini kijiji hichi cha Katera kina kijiji ambacho kina wakazi takriban 3800. Kwa hiyo zahanati hii inakwenda kuwa msaada kwa wananchi wote 3800. Kwa maana wale wakina mama ambao walikuwa ni wajawazito sasa hivi watakuwa hawapati shida, watakuwa wanajifungua hapa Katera badala ya kutembea umbali wa kilomita 9 kwenda hospitali ya St. Mary's Isingiro au kilomita 20 kwenda kwenye hospitali yetu ya wilaya ya Kyerwa. Maana sasa hivi watakaa hapa hapa Katera katika umbali ambao ni wa karibu kabisa, wataweza kupata huduma, wataweza kujifungua vizuri kabisa. Na lile lengo kabisa la Mheshimiwa Rais Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan la kuhakikisha kwamba huduma za uzazi zinaboresheka, wakina mama wanajifungua vizuri na kuleta ile huduma ya mama sasa itatimia vizuri, kwa sababu kwenye Katera sasa mama atatoka nyumbani kwake atakuja katika zahanati ya Katera atapata huduma, na kama pana changamoto kupitia madereva wetu wa jamii au kupitia ambulance ambazo Mheshimiwa Rais amepata kuzileta pamoja na gari la usimamizi shirikishi, wagonjwa hawa sasa watatolewa hapa kama pana changamoto na kupelekwa kwenye hospitali yetu ya wilaya au sehemu nyingine kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo kimsingi kwa muda wa zaidi ya miaka 5 wananchi walivyokuwa na amu, walivyokuwa na wazo la kuweza kuanzisha zahanati hii, sasa hivi ile wazo lao limekamilika na ni furaha sana kwangu mimi kama mkuu wa idara, kama mkuu wa division, lakini pia kwa wananchi wa Katera nzima.
Jina naitwa Justina Fidelis, ni mkaaji wa kijiji cha Katera. Ninamshukuru Mungu sana kwa jambo hili za uzinduzi wa zahanati. Yaani nina furaha kubwa kabisa kwa ajili ya huduma hii ambayo tumeipata. Tulikuwa tunateseka sana sana sana, hasa wakina mama, tunakosa mahali pa kujifungulia, tunakosa mahali pa kupata huduma kwa karibu, lakini tunashukuru sana serikali ya Mama Samia Suluhu ambaye kabisa imetuwezesha kupata zahanati na tumepata huduma kwa karibu sana. Pia ninawapongeza wananchi wenzangu wa kijiji cha Katera na ndugu jamaa na marafiki wote waliochangia zahanati hii. Ni furaha ya pekee,